Zenga Dade.
Na ikakuwa tu hivyo. Yeah.
Pia ikakuwa tu poa tena sana.
Yeah.
So yani for vile umesema, kwa wale maybe wana watch na wanasema, "Ah, huyu Maandy namjua but sijui story yake yani." So tuambie story yako ni vipi yani, ulianza muziki lini?
Yeah.
What prompted you to get into music hata?
From a very young age nilikuwa najua mi napenda mziki, napenda entertainment, yani napenda tu kufurahi. But initially nikiwa high school ilikuwa nime decide kwa DJ kwanza.
Ah, okay.
So vile nilimaliza nikakuwa DJ I think mpaka 2017.
So actually ulikuwa na mix.
Yeah, nilikuwa DJ mnoma sana.
Ala.
Siku moja mniite hapa ni waroge.
Noma sana. Sawa.
But yeah, nilikuwa DJ kwanza. Then place nilikuwa na practice kulikuwa na DJ na booth hapo ya kurecord.
Okay.
So siku moja nikaamua tu acha nijaribu, na hivyo ndio ikakuwa career.
Yani so hizi bar zote ilikuwa birth from kujaribu.
Ilikuwa kuboeka. Huyo beshte yangu akasema si uingie ufanye kitu, mi na mi nikaingia, then hakuamini, akasema hii ni kitu nafaa kwa nikiconsider.
Yeah.
Yeah.
Na ukaifanya, I mean, and it kept on, going, growing and growing from one level to another.
And it's, yeah. Exactly.
But ungesema vipi about your journey in the industry? Unaweza iongelelea vipi so far hadi place umefika leo?
Naweza sema imekuwa just a journey like any other.
Okay.
Imekuwa na ups na downs na success zake kama hii sahii, na mi naweza sema tu nashukuru juu nimelearn a lot throughout, na hizo L's tumetake zilikuwa lessons.
Panda shuka. Yes. Yeah. And what I'd like to know, yani nataka kuingia kwa mind yako, like wewe as you're writing, right? Wewe ni wale wa kutembea na kinotebook ya idea imekam. Wewe ni wale wa kuweka kwa simu, kurecord bars, hiyo ina sound poa.
Ay, yeah. Yeah.
What is your creative process?
Process yangu ni, I think inakwanga very random, but mostly mi hukuwa guided na instrumental.
Okay.
So mi huchagua instrumental ninaona naweza ingiana nayo, alafu naandika nikiwa in that moment. Sitembeangi na kitabu.
Oh, unajua kuna wale wako na notes.
Ngori, ah.
Mimi tangu nikuwe msanii.
Ay, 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 yeah.
Yeah, it's notes, wengine hufanya voice recording as well.
Yeah.
But it depends on what it is about. So nini na, like some of the things you write about, kama sasa hii Siwezi Rudi Home, what is the story?
Yeah.
What is the story behind it?
Mi chenye naweza sema for a fact, nikirap ni kitu ninafanya.
Ah.
Sitaanza kusema sijui niko kwa rocket, sijui niko Maldives. Mi naimba vitu ninafanya on a daily.
Yes.
So hiyo story ya Sirudi Home ilikam I think when curfew ilikuwa sasa serious na ilikuwa festive season. Unajua Kenya ikifikanga hiyo time,
Yeah. Hiyo time unaanza Monday, unatoka home Monday, unarudi Thursday.
Monday exactly.
Yeah.
So saa zingine uko place, vibe ni true na utaki kuenda home na ni 10 na saa hizo ndio zimeanza kushika.
Yeah.
So unaona tu tafuta excuse ndio usirudi.
Yes.
Yeah, so ni hivyo tu.
Yeah. So sasa Jaden, si unasikia kitu natufanyia na 60 more days.
Imagine.
Umesikia tu 10 o'clock ndo inashika.
Imagine. Imagine.
Wewe ushasema tukafunge. Anyway, haizuru tuvae mask to sanitize and all the things like that.
Aidhuru.
Hapo sawa.
Yeah.
So what are the projects that are coming up zenye una work on?
I have a solo track ninatoa in the next 2 weeks.
Okay.
So watu wakwe rada, na niko na pia album natoa inaitwa Frisky.
Inaitwa Frisky.
Frisky. Yeah.
Nini ilifanya uite Frisky ama tukae tu tungoje tuone? Well.
Itabidi tu mgoje muone. For now nitawaambia tu inatoka na inatoka October. Yeah.
October is it. All right, tutakuwa hapa hivi tukingoja. We Frisky.
Yeah.
I like the name. Very good. All right.
Thank you so much.
Tuambie sasa yani social media handles and things. Watu wakupate wapi yani?
Instagram ni Maandy, Maandy Gram, that's Maandy Gram. Twitter ni Maandy Kabaya, na YouTube ni Maandy, that's Maandy. Make sure you subscribe, like my new video, share, just show your girl some love.
Yeah. Na vile nimesema pia ufinye notification bell.
Yeah. Lazima.
Ting! Akiweka another song, ting! Frisky ikitoka, ting! Unapata notification and ting.
Exactly.
Hiyo design. Well, tumeshukuru tena sana.
Yeah.
Thank you so much for coming through. You're welcome back.
Thank you for having me.
Yeah, you're welcome back anytime hapa hivi.
Yeah.
Fanya zingine. Ne, hata Frisky tunangoja hii itakuwa moto tena sana. I am sure of it.
Yeah.
I'm sure of it. So right about now, you're going to perform one more time?
Yeah man, so kwa wale ni Sirudi Home, si ndio?
Sirudi Home.
Yeah, kwa wale wenye hawezi rudi home, kama sahii najua kuna wengine mnaniona mko kwa Airbnb, you are dealing with your decisions and your choices. Mungu pia anawapenda. Usitie shaka. All right, here it is one more time. 10 over 10. Here is Maandy.
Eh.
Yeah.
Ukinicheki hivi nina shida kama so kwa flow huwezi banju juu vile kumechrome after kulegalize nasafisha na cologne. Nilipoteza kiso siwezi rudi home, siwezi rudi home, siwezi rudi home. Nilipoteza kiso siwezi rudi home, siwezi rudi home, siwezi rudi home. After kulegalize nasafisha na cologne. Niko na allergy ya stori za udu na ndula sini mbichu sinikanyage mguu.